Sisi tunashukuru sana kufika hapa shuleni kwa sababu shule yetu kwa kweli ina mashimo pamoja na mazingira mabovu, lakini tulikuwa bado tunahitaji tupate wawekezaji ambao wanaweza wakatudhamini kupata eneo lingine ili tukahamisha shule ikaa kwenye mazingira salama. Na pia tuwashukuru kampuni ya PMM na kampuni ya VGK, tulifunga nao mikataba awali walivyokuja kwa ajili ya ujenzi wa barabara, ujenzi wa ofisi Madodo, shule Kolagwa, zahanati. Mimi nishukuru kwa leo nimefika kule, nimejionea jengo limeanza la hospitali Mwanambaya mbali kutoka hapa kwenda Mwanambaya ni kilomita 4. Kwa hiyo tunapopata hospitali ni jambo moja la maendeleo. Tunahitaji wawekezaji kama hawa, na kufunga nao mikataba sio dhambi, liko ndani ya sheria, kwenye katiba ipo. Wawekezaji wanapokuja lazima wajue pale wanapotoa mali zetu sisi tunanufaika na nini. Tumeomba, kwa bahati nzuri wanaanza kututekelezea, tuwashukuru sana, na tunaomba wajitokeze wawekezaji wengine ili tupate maendeleo zaidi. Kweli barabara zetu ni mbovu.
Ni mzazi ambaye na kijana wangu anasoma hapa, anaitwa Ismail Selemani Lona Salama. Sisi kama wazazi tunashukuru juhudi za diwani, kwa sababu hivyo vitu tulivifunga hata diwani sasa hizo hajachaguliwa kuwa diwani, ila vilikosa msukumo. Kimepatikana msukumo vinatekelezeka. Kama darasa lile alijenga PMM, lakini cha msingi cha maana zaidi atusaidie mheshimiwa diwani, kama kutapatikana mfadhili wa kuweza kumudu hii shule yetu, kutafutia sehemu nyingine yoyote iliyokuwa bora, ili haya watoto wetu wasipate adha hai mashimo, basi kama uwezekano huo upo, basi mtu afuate utaratibu wa kisheria unaotakiwa, asifuate utaratibu wa mitaani, afuate utaratibu wa sheria. Sheria inatakaje ili ya nini, a process, diwani yupo akae nayo, upange utaratibu, ikiweza kuhamishika basi watu wahamishie sehemu nyingine, lakini tupate faida, sio ahamisha akatujengee madarasa matatu tena. Ahamishe walau tupate tena baadaye tuna matatu na mane kule, sema jamani, mimi nitakuhamisheni, nikienda kule nitakuwekeni saba, tupate faida. Kitu chochote unachokifanya unatakiwa upate faida, itakuwa vizuri, watoto wetu watasoma katika mazingira mazuri, sababu kwa wakati wa mvua mwanao anatoka hadi anarudi ndio unashukuru, alhamdulillah, mwanangu amerudi salama. Hali yenyewe wenyewe mmejionea. Mtoto ana tabia ya kusukumana, akimpushi mwenzio akiingia kwenye maji, hali inakuwa si mzuri.
Mimi ni mzazi wa mtoto ambaye anasoma katika shule hii, na shule hii kama wote tulivyoiona kuna changamoto kubwa sana, hususan hata nyinyi wenyewe mmeona katika utembeaji wenu kutoka kule kushuka mabondeni kupandisha, na imani kipindi hichi cha jua, mvua ikinyesha kidogo hali inakuwa sio nzuri. Kuna agizo lilitolewa na waziri, huyu mwekezaji afukie shimo, lakini cha kushangaza mpaka leo hii bado. Ila sisi tunachohitaji ni watoto wasome katika sehemu salama, hususan akitokea mwekezaji akasema jamani, anatoa eneo lenye ukubwa zaidi ya hili na akatujengea madarasa 7 ama 10 kwa ajili ya manufaa watoto wetu, sisi nasema sisi tuko tayari shule iondoke katika mazingira haya, ili mradi watoto tusome katika sehemu salama. Kwa hiyo mimi natoa msisitizo tu kwa mheshimiwa diwani, akiwa ndio rais wa kata yetu pamoja na kijiji chetu, aangalie hizi athari katika shule na kuangalia nini maana watoto wanaokuja, ili tuzidi kuleta elimu bora kwa watoto, kwa sababu tusiangalie tu kwa sababu iko sehemu fulani kuna mtu fulani anahitaji lazima ibaki hapo. Tunachohitaji ni ile sehemu ya watoto wetu wasome wakiwa safi.